Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema popote pale ulipo, huko ukiendelea na shughuli zako za kujenga taifa lako tukufu. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Jambo la msingi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha kugusa alama ya kengele itakayokujia. Jana ni moja kati ya vitu ambavyo vimeibuka ni juu ya swala la Diamond Platnumz kuweka wazi hisia zake, kuweka wazi mambo mengi yaliyojitokeza kwenye maisha yake. Ni kama ameamua kuwa Drake hivi, kwa sababu amekataa interview hapa kati, hakuna interview yoyote aliyoifanya isipokuwa majibu yote tumekuja kuyapata kwenye nyimbo zake. Moja kati ya wimbo ambao ameuachia unaitwa Nawaza, umekuwa na majibu ya maswali ya waandishi wa habari wengi duniani ambao walitamani wajue kuhusiana na Diamond Platnumz. Lakini kwa bahati mbaya zaidi amekuja kutupa jibu in direct way, huku pia akimdidimiza Rayvanny. Sasa mara baada ya wimbo huo wa Nawaza, Rayvanny ameona hapa sitonyamaza tena bana, maana kitu kinachoenda kutokea ni kikubwa zaidi. Mvutano na vurugu kubwa zaidi imejitokeza tena Wasafi, ambapo mwanzoni kulikuwa na tetesi za Rayvanny kuondoka, sasa zimeenda kupambwa moto kabisa na kukolezwa juu ya wimbo huu ambao umeachiwa na Diamond Platnumz. Nawaza ni moja kati ya ngoma ambayo kiuhalisia Diamond Platnumz si mara ya kwanza, lakini inaweza kuwa ni mara ya pili kuzungumza hisia zake za moyoni wazi wazi. Alianza kidogo kwenye Ukimuona mara baada ya kusumbuliwa kidogo na Wema Sepetu, lakini baadaye akaja akathibitisha wazi kabisa kwenye ngoma yake moja hivi ambayo alikuwa na double release, ilikuwa na Asikomi. Aliweka wazi kabisa pia hisia zake za kweli kabisa. Aligusia kidogo kwenye Fresh ile ya remix. Sasa hii Nawaza ni totally true, maana alichokizungumza humu ni 100% ya kitu kilichojitokeza. Sasa kibaya zaidi, kamgusa mtu wake wa karibu kabisa, msanii wake Rayvanny, juu ya mahusiano ya siri yaliyokuwa yakiendelea kati yake yeye na mke wa Majizo Elizabeth Michael. Alichokizungumza Diamond Platnumz, wengi wanasema ni ukweli 100%. Sasa je, kama alichokizungumza ni ukweli 100%, ukweli upoje? Moja kati ya watu ambao wamethibitisha juu ya mahusiano ya Rayvanny pamoja na Lulu ni Mange Kimambi, ambaye yeye anasema hivi: alichokisema Diamond kwenye nyimbo ya Nawaza ni kweli 100%. Hii habari nilikuwa nayo long, long, long time, ila nikawa naogopa kuandika, mngesema naharibu ndoa za watu. Sasa hii habari nimefafanua zaidi kwenye app yangu na tayari nimeshaweka kinagaubaga chote kimeandikwa. Nimeweka wazi chanzo, namna na wapi walikutana. Ila kiuhalisia kipande alichoimba Diamond Platnumz kina ukweli ndani yake. Ila naye Diamond Platnumz ni mbea jamani, bora tu aje kwenye app yangu tupige wote kazi. Akiwaongeza na fans wake kwenye app yangu ya umbea, mbona tutakuwa matrilionea mwaka huu. Kumekuwa na comments nyingi sana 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 sana. Wengine wamesema Mange ungekaa mgahawa ridhiki Diamond Platnumz. Kasema yeye asingekuwa maarufu. Hii vipi, kwa nini usizungumze wazi juu ya hili? Akasema ni kweli, kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao wanamsema, lakini huwa wanamsema katika ukweli. Vivyo hivyo katika hili swala la Rayvanny alichokizungumza ni ukweli kabisa, lakini kama ni ukweli kimekuja kuleta madhara makubwa sana kwa Rayvanny, lakini pia kwa Elizabeth Michael ama Lulu. Tunafahamu kabisa Lulu ni mtu ambaye yuko ndani ya ndoa, ni mke wa mtu kabisa. Sasa kwenda kusema maneno kama haya kiuhalisia na kuwa si mazuri sana, na tayari mume wake Majizo kafuta baadhi ya picha katika ukurasa wake wa Instagram. Picha nyingi alizokuwa amemposti Lulu zimeshafutiliwa mbali, zimeachwa picha baadhi kabisa ambazo hata ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Majizo sasa hizi huwezi ukazipata picha nyingi za Lulu. Moja ya picha ambazo alimuishi ilikuwa ni katika happy anniversary yao, lakini pia alimuishi siku ya wanawake duniani, yani tarehe 8 March, zote zimefutiliwa mbali.
Hii ni impact ya wimbo mmoja tu ambao Diamond Platnumz ameuimba na kuuachia jana usiku. Of course, track list ya nyimbo za Diamond Platnumz ni kama ifuatavyo, lakini utakuja kushangaa ni kwa nini wimbo mmoja ndo umekuwa maarufu zaidi. Kwanza, jina la EP 4 First of All. Tracklist yake namba 1 ni Melody ambayo amemshirikisha Jill Wills, Jay Wills. Namba 2 ni Somebody kasimama mwenyewe. Namba 3 ni Fine kasimama mwenyewe. Namba 4 Mtasubiri, hii yupo na Zuchu, na humu pia kimezungumzwa uhalisia kabisa, ukweli wa mahusiano yao, na hapa wamekuja kuweka wazi kabisa kwamba these guys they are dating. Namba 5 ni Sona ambao amemshirikisha Adekunle Gold. Tunajua kabisa huyu ni mume wa Simi kutoka pale Nigeria. Lakini pia namba 6 ni Loyo akiwa peke yake. Namba 7 ni Wanda akiwa peke yake. Namba 8 na Waza ambayo ndiyo imezua gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Namba 9 ni Oka akiwa amemshirikisha Mbosso Khan Maro Mbosso, na namba 10 ni Fresh ambayo amemshirikisha Focalisti, Caster Tichi pamoja na Pabi Cooper. So hiyo ni EP nzima ya Diamond Platnumz. Huku pia katika production kuna baadhi ya watu ambao wamehusika humo ndani, na miongoni mwa watu ambao wamehusika kwenye upande wa production katika hii nyimbo, producers ni S2 Keys ambaye ametengeneza nyimbo zaidi ya 5. Kuna Lizer Classic, kuna Chris Beats, kuna Braza, kuna Sugar Vibes, lakini pia imekuwa mixed na kuwa mastered pamoja na Lizer. Lizer ndo amefanya mix na mastering. Lakini pia artwork ilifanyika na jamaa mmoja anaitwa Rich Graphics, wakati photography alipiga Bwana Black, na lebo ambazo zimehusika ni Wasafi pamoja na Wana Music. So hii ni moja kati ya EP ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa hamu zaidi, lakini zimekuja kuleta impact kubwa zaidi kwa jamii. Sasa bwana Rayvanny ameamua kumove on na kuendelea na maisha yake. Wengi tunafahamu kwamba yuko Paris kwa sasa ambako anaendelea kufanya show, na hii inakuja kutupa tafsiri ya moja kwa moja. Wengi wameanza kufuatilia matukio ya Rayvanny kipindi inafanyika launch kubwa ya Mahaba Ndindindi ya Zuchu. Rayvanny hakuposti na wala hakuhudhuria katika eneo hilo. Bado uzinduzi wa EP ya Diamond Platnumz pia aliposti tu EP, lakini pia hajashiriki katika jukwaa hilo. Rayvanny tangu mwishoni mwa mwaka jana ni moja kati ya watu ambao wameanza kujitenga sana na ulimwengu na familia ya Wasafi. Haonekani akihang out pamoja na familia ya Wasafi, yuko busy na record label yake Next Level Music, kitu ambacho wengi walihusisha kwamba naye anataka kuondoka Wasafi, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikwazo kwake ni pesa aliyoambiwa aitengeneze ama pesa ambayo anatakiwa kuilipa ili aweze kuondoka Wasafi for free. Inasemekana alitakiwa kulipa 1 billion, milioni 1000 ili aweze kuwa msanii huru, otherwise aache akaunti yake ya YouTube pale, lakini na nyimbo zote ambazo amezirekodi, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu sana kwa sababu mauzo yote ina maana yatabaki katika record label ya Wasafi. Sasa kinachofanyika hapa ni yeye atafute bilioni 1 then ahamishiwe mauzo hayo yote kwamba mapato yaingie kwake. So ni kama kimenuka upya tena WCB, lile joto la Rayvanny kuondoka linakuwa kubwa zaidi, kwa sababu hii si kumchafua tu, lakini pia ni kumweka katika mazingira magumu zaidi katika muziki wake, ila pia itamfanya agombane ama awe katika mazingira magumu zaidi na jamii, kwa sababu itakuwa inajulikana kabisa kwamba Rayvanny ni moja kati ya watu ambao wameiba mke wa mtu. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako hapo chini nami nitapita nao moja kwa moja, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kushare na ndugu jamaa na rafiki, ila kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele pia ni jambo jema zaidi. Kama umependa basi like hapo chini, lakini pia share na acha comment yako. Hatua TV with you everywhere.